Waingereza wanazo habari za kufurahisha kumhusu mwanaume aliyekata utepe kwenye tuzo maarufu za mchezo wa soka duniani. Hizo ni tuzo za Ballon d'Or. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa mwanamasumbwi wa jiji la Stoke enzi hizo, Jack Matthews. Huyu ni Stanley Jack Matthews, mwanasoka wa kwanza kutoa tuzo ya mchezaji bora dunia kwenye tuzo za Ballon d'Or mwaka 1956, wakati mwamba wa Australia Ferdinand Archduke akiwaongoza wanaye kukichafua katika vita vya kwanza vya dunia mwaka 1915, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa pili, ndipo mkali wa kandanda Stanley Matthews alizaliwa. Anaijua vita, anaujua mpira. Stanley akaamua kuukiuka ule msemo usemao kama baba kama mtoto. Stanley anaamua kucheza soka na sio kuwa bondia kama baba yake Jackie Matthews. Takriban miaka 19 mashabiki wa Stoke City walikuwa wanaimba jina la Stanley Matthews ambaye aliufanya mpira kuwa maji, usipokunywa basi utaoga. Kuanzia mwaka 1932 mpaka mwaka 1947 Stanley aliitumikia Stoke City kwa kipindi cha miaka 19. Fuata nyuki ule asali. Basi ulipofika mwaka 1947 Stanley aliifuata asali bila kuogopa manundu yatokanayo na miba za nyuki. Fundi akatimkia Blackpool ambapo alidumu hadi pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofanikiwa kuipatia uhuru Tanganyika, yaani mwaka 1961. The Wizard of Dribble ni jina alilobatizwa na mashabiki wa kandanda kutokana na umahiri wake wa kukokota mpira uwanjani akila ubavu wa kulia kama kiungo mshambuliaji. Mchawi wa kukokota mpira Stanley Matthews anaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu mwaka 1956 baada ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoa tuzo ya Ballon d'Or ikiwa ndio imeanzishwa kwa mara ya kwanza. Haijaisha mpaka iishe. Stanley alimudu kusakata gozi la ng'ombe akiwa na umri wa miaka 50 na siku 5 na kuandika rekodi ya kuwa mchezaji mkubwa zaidi kucheza ligi za ngazi ya juu nchini Uingereza, huku akiweza kuhitimisha safari ya kuvaa jezi ya timu ya taifa ya Uingereza akiwa na umri wa miaka 42 na siku 104. The Wizard of Dribble, hatari enzi hizo, hakuna harufu wala upepo wa Vini Jr na Kylian Mbappe. Mwanandinga huyu wa kandanda aliyestaafu kucheza soka mwaka 1965 alifanikiwa kucheza jumla ya mechi 803 na kufanikiwa kufunga mabao 80. Stanley anayetajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora muda wote nchini Uingereza alifariki dunia Februari 23 mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 85 baada ya kuanguka wakati wa likizo akiwa Tenerife nchini Hispania. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.